Media.
Nini?
Kenya Digital uko na haraka?
Sawa sawa.
Kenya uko na haraka?
Bomas Wangore kae.
Uko na haraka?
Ya kuhesabu kura na ya kuiba.
Masaa utaongea, lakini utaongea. Si wewe ndio unaongea na
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit.
The mother,
Ruto, amen. Say amen.
Amen.
Very good. You are very wise. Mimi last year I was nobody. And now you can see. Tangu niingie kwa serikali, serikali inaosha watu.
Tumeoza.
Ala, mtu anauliza hapa ati Ruto hajapeana kazi. Ruto anapeana kazi gani? Yeye pia anaomba kazi ya 2027.
Bwana.
Ruto mwenyewe hana kazi, anawaomba kazi. Jameni wa Kenya, mkuwe na huruma kwa baba ya mtu. Ruto pia ni baba ya Chelin Ruto na anaomba kazi 2027.
Bibi yangu, bibi yangu.
Si ako na kazi?
Mumwandike kazi,
Si ako na kazi?
Bibi ya usiku.
hana kazi.
Hii kwani wewe tulimweka hapo kwa nini?
Na hii yenye mnataka kumtoa ni gani? Kwa hivyo Ruto hana kazi, anaomba kazi. Wakenya 2027 muamuke asubuhi, tuende tupigie Ruto kura, tuandike baba ya mtu kazi. Na hata si lazima mupigie Ruto.
Na kila mtu atapishwa tu.
Ruto ataapishwa tu, kwa sababu sahii wenye
Atapishwa. Atapishwa. Atapishwa.
wanalia ni Gen Z.
Atapishwa.
Ruto azege.
Atapishwa.
Ruto azege.
Usiangue kichwa.
Ruto azege.
Wenye wanalia sahii ati yo Ruto must go sahii sijui nini nini. My friend, nataka kuambia Wakenya, kama ulisha register kwa SHA, hiyo ni kura ya Ruto. Ruto sahii ako na 7 million strong.
Very good. Very good.
Ruto anataka tu kura milioni 3.
Unasikia kwa gazeti Gen Z tuko wangapi?
Na the more bado mnaendelea na kuregister SHA, mnaongeza Ruto kura.
Sha.
Ulisikia Gen Z tuko wangapi?
Kwa hivyo wakati mtaleta nani inakimbia, ama mtaleta ule gavana senator wa nini wa
Atakimbia.
Omtata.
Busia anaitwa nani? Omtatah.
Okiya Omtatah.
Mtatra.
Omtatah atapata kama Ruto tayari ako na kura elfu, Ruto tayari ako na milioni 10.
Mtatra. Umutata unatatatata nini hapa?
Matiang'i naye msiite jina yake juu hata Matiang'i hayuko Kenya na ajui kama Wakenya wanataka simame. Umejua Matiang'i hajui, nao ndio mnataka washindane na Ruto.
Hata ameogopa. Ameogopa.
Nimesikia mtu hapa anasema ati mambo ya Suluhu Hassan, Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan amefanya kazi kuliko mapresident wote hii Afrika.
Kazi gani?
Yeye ndio mama wa East Africa.
Mama Suluhu Afrika, Mama Suluhu Hassan ndio mama mchapakazi.
Yeye ndio mama wa East Africa na ni Mama Suluhu.
Huyo mama umejua Tanzania, cash crop ya Tanzania ni ngoma.
Mama wa East Africa, Mama Suluhu.
Cash crop ya Tanzania ni ngoma.
Yawa.
Wakina Diamond wanaimba mpaka wanapiga kolabo na wakina nani? Wakina P Diddy.
Mpaka US huko.
Wanapiga kolabo mpaka US.
Na kina Somo na kina Shakira.
Mpaka US, mpaka France.
Wanapiga kolabo mpaka na Shakira. Kenya hapa, ukikuja hapa au wenye wako Kenya, au wa Kenya wako na talent ya kutusi wanasiasa.
Sasa hiyo
Hiyo ndio kazi yetu.
Hawa.
Tunaona tuko hapa. Hatuna kazi. Kwa hivyo hatuwezi compare na Kenya na Tanzania. Tanzania ni watu ambao cash crop yao ni ngoma. Kila mtu akitoa ngoma ina hit.
Tanzania washaingia bunge
Mtu anasema tu huu mwaka ni mwaka kufosi, mupende msipende, mtaniita boss, na una dance na unalipa gate.
na una dance, na una dance, na una dance
Huyo mtu ako na talent. Cash crop ya Tanzania ni ngoma. Cash crop ya Kenya ni kutusi wanasiasa na kuweka wanasiasa kwa kaburi.
na kuingia bunge na kuingia bunge
Kwa hivyo mimi nataka kusema Tanzania iko mbele yetu by far. Mtu kama Diamond Simba anapiga collab mpaka nini USA.
mpaka France.
na Shakira na Beyonce,
Anaenda kuwatch ball na Mbappe nani?
Mpape,
Ule nani player mwenye alikuwa Pogba, Paul Pogba. Hapa Kenya unapata collab yenye inapigwa.
Alpoga.
Mwingine anaitwa Sufuri. Mwingine anaitwa Odi wa Murang'a.
Shakira,
Kolabo yenye inapigwa. Unasikia mtu anaimba ati chimba kitu hadi toe
Mapangale,
John DiMaggio
sauti ya mnyambo prrr,
Mapangale
John DiMaggio huyo.
sauti ya mnyambo prrr. Ati hiyo sasa Wakenya wametoa kolabo. Kolabo gani hiyo? Wengine wakiamuka ati wamlambe, wamnyonye, ati huyu Diamond ndaspin na mayeng.
anapenda mukuchu. Queen Pin Machine,
Hiyo
Na mayeng.
Queen Pin Machine,
hiyo tunapata na mayai.
Ati Queen Bee, ati mwingine akikuja anakuja kama nduru kwa boma, kama wezi wameingia.
Queen Pin Machine,
Ati
Queen Pin Machine,
ati
Jana tulipata na mambogi,
Queen Pin Machine.
huyo dem lazima ni watambe.
ati tulipata na mambogi. Sasa ni ngoma gani hiyo?
My friend, hizo ni ngoma gani?
Ati tulipata na mambogi.
Wa Kenya, Kenya kuna talent ya ngoma.
Jana tuko na mbogi. Ngoma gani hizo?
Wamlambe, wamlambe.
Kenya ati wamlambe wamnyonye. Ati Queen Bee Machine, ati mtu akienda kutongoza dem, dem akatae.
Ati jana tulikuwa na njoro, tulikuwa na njoro na kang'ethe.
Ati unakataa kuwa demu yangu,
Tulikuwa ni
Demu yangu
naenda kwa
mbogi.
takataka, wewe ni takataka.
rogi na kuroga unakufa. Hizo ni ngoma gani? Na saa hii ukienda Tanzania, Mtanzania akikatia dem akatai, anaimba ngoma yenye inaleta upendo.
Sura yako ya upole yamenivutia, seputwiga mwenda pole.
Nimechoka kupiga honi.
Hiyo ndio ngoma. Ukirudi Kenya, ati baby ning'ang'anie, ning'ang'anie, nishikilie baby, na una pesa.
Raisi mwenyewe akakwambia raisi na raisi
Unataka ung'ang'aniwe na una pesa.
Ni emergency.
Na ati mwagia ndani. Oh, mwagia ndani. Hizo ni ngoma gani?
jana tuko na mbogi, jana ilikuwa mageke ngeke
Kwa hiyo mimi nataka kusema talent ya ngoma hapa Kenya iko na kabila moja. Iko na Wajaluo ya Ohangla. Na mwenye ako na hiyo talent ni Emma Jalamo peke yake.
ni Jalamo.
Wenye wamebaki wanaimba tu pornographic.
Na tuko na Mugithi, tuko na Mugithi.
Wenye wamebaki wanaimba pornographic.
Tuko na Mugithi. Tuko na Mugithi. Mugithi ni nani?
Timnana katuoriwo.
Ngoma hii Kenya, mwenye ako na talent ni Emma
Kina Samido. Samido. Samido.
Timnano katuoriwo.
Jalamo.
Samido. Mugithi ni
Hao wengine wanaimba pornographic.
Nyakach kabodho.
Hati unapata
Timnano katuoriwo.
mwingine anaitwa Dogo Swag.
Nyakach kabodho ema
Dogo Swag anaimba tu
Na Samido, Samido.
Jalamo.
pornographic.
Ema.
Samido.
Hati chwade kinyundo si
Ema.
Jose Gatutura.
ndoka kinyundo.
Na Jose Gatutura.
Ema na Ema akiimba mpaka Wakikuyu
Kamaro.
Mimi nataka kusema talent ya ngoma hii Kenya mwenye ako nayo
wanasimama.
Ni Kamaro.
ni mtu mmoja, Emma Jalamo, na mtu wa pili ni John Junior.
Kamaro.
Hao wenye wambaki wakina Presenter.
Kamaro na Samido.
Presenter anaimba watu wamejaa. Anaimba tu ngoma yake vizuri. Mimi mahali Presenter ananibo nayo ni mahali pamoja. Anaanza tu ngoma vizuri. Inda mako banjo kawuono, banjo ridore kowino.
Na kwani si bro uko hapa?
Amako banjo kawuono, banjo ridore kawuono. Kawuono tiwero osiepe. Osiepe inda ni kanye. Watu wanafurahia.
Wankae, wanka.
Unafikiri anataka kuwagawa pesa. Ikifika mahali, ani kimada mi wotama.
Tinga sana.
Mjinga sana. Gimadi mi wotama na tumekata je.
Ogina koko yani sabantu wainda.
Ogina kogosa hiyo tumbo yake imefura. Hadi mikono juu, mikono juu. Ukiinua tu mkono, ukirudi kwa mfuko, mfuko yako iko hivi.
Simu naenda.
Mfuko iko hivi.
Waliiba simu yako.
Kwa hivyo sisi tunasema ngoma yenye unaweza dance hapa Kenya, ngoma yenye unaweza dance hapa Kenya ni ngoma moja.
Ni Samido. Samido.
Ngoma ya Emma Jalamo ama John Junior. Ngoma yenye unaenda mzee amepark Mercedes yake, amepark TX yake.
Lakini wana
Unaenda ngoma unapata msichana mwenye ako na kuomo zinatoshana hivi.
lakini
Mutu ni Samido.
Unaingia ngoma una dance pole pole. Si kama hao wenye wameimba Kiswahili. Hati Prince Indah sahii amepiga collab na Samido. Wanatuambia Jawa to the world. Prince Indah ametupeleka Jawa to Mount Kenya. Hata napiga collab na Samido.
Mugithi na nini?
Sisi hatuja expect kama hiyo.
na sio ndio hiyo Azimio la
Sisi
Mugithi na Hangla.
Umoja.
tunataka Emma Jalamo apige collab na Diamond, apige collab na Mbosso, apige collab na 50 Cent.
Ndio Azimio la Umoja inahitajika.
Watu kama hao. Hiyo ndio Jawa to the world.
Na Fally Ipupa.
Si ati tunaona Jawa to the world, Indah anapiga kichwa hivi na mteremkio anatingiza kiuno.
Apige mpaka na Fally Ipupa. Apige mpaka na Fally Ipupa.
Na Samido.
Apige mpaka na Peregola.
Ati wako na Samido. Na Samido ni polisi.
Peregola.
Ogola.
Mimi nataka kusema talent ya ngoma hakuna Kenya.
Iko thiĩ ũkĩũmaga.
Muachene hiyo kabisa. Talent ya ngoma iko Tanzania.
Haya, mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Mimi sitaki niongee mingi leo kwa sababu mjua serikali, watu kwa serikali waongeangi mingi. Wale wanapiga kelele ni wale wako nje.
Wanangeke ngeke.
Wacha niwaambie mambo ya Justin Muturi. Saa hii mnasema Muturi amewacha serikali, si ndio? Lakini mbele msiseme Muturi anatumika na serikali. Sisi kama serikali tumejipanga na Muturi. Mtajua Central itagawanyika mara ngapi? Hiyo ni mpango ya serikali, sisi tunajua.
Mara tatu
Na Muturi endelea kufanya vile unafanya. Central lazima tukae mara mbili. Mimi nasema hapa kama msemaji wa serikali hapa Jacaranda. Muturi yeye aliongea na wale wako serikali ndani, na hiyo ni mpango ambayo sisi tunafanya kama serikali.
wakapanga. Na tushajua
Muturi atakuja kugawa Central mara mbili, na lazima atoke kwa serikali aende ang'ang'ane huko nje. Ndio mtajua serikali iko na mpango mzuri na Wakenya.
ako na tamaa.
Tumeona Wakenya wengi wanapiga William Samoei Ruto pale Central. Na sisi kama serikali pia tunajua vile tunapanga siasa yetu. Pale Central tunataka kingpin kama wanne. Kingpin kama wanne. Moja ni Gachagua, hata simama. Ya pili ni Muturi, wawili bado tutaleta. Maina Njenga pia kwa ndani saa hii. Tutaleta wengine. Na mtakuja kuona kumbe Ruto anananga mbele kuliko vile unafikiria hapa Jacaranda. Na mtaona Wacha niwaambie, William Samoei Ruto siasa yake ambayo anapiganga yeye sasa anapiga 2032 bila tutabadilisha katiba.
Na Kenya endelee mbele.
Na Ruto saa hii bado hakuna Kenya, saa hii hata Raila akitoka kwa siasa hakuna Kenya, hakuna mwanasiasa ambayo atakuja kukua rais Kenya ambaye ako strong kama William Samoei Ruto.
Na ni nani? Ni nani huyo?
Sioni.
Ni nani?
Sioni.
Wanapigania, wanang'eke ng'eke hapa.
So wacha niwaambie,
Wanapopo popo hapa. Kama sio Ruto, Dr. John.
Otieno.
sisi kama wanaserikali tuko na mpango ya Wakenya. Naambia Wakenya kuna shida male kidogo kidogo. Na kuna mpango hii mwaka kuna makazi mingi ambayo itafunguliwa na serikali ambayo wananchi watakuja kuajiriwa. Na hiyo tuko na sure bet. Na wale wanapinga serikali kama hii ndugu yangu, yeye atacheka tu.
Na anakaa hapa kwa kiwanja kila saa na
Nani anapinga serikali?
Nyinyi mtacheka tu.
ulizi kazi.
Na wacha niwaambie, msikae ukipinga serikali na una agenda.
Na una agenda.
Ukikuja kupinga serikali, jue uko na agenda ambayo utakuja kusema serikali umefanya hii, hii, hii na hii ni mzuri.
Hii Gen Z ndiye anapiga serikali, Gen Z.
Anatingiza kichwa kama usiku wa manane kwa nyumba.
Wacha niwaambie ya mwisho. Mambo ya Kenya ambayo mnasema si mara democracy mara Uganda si mambo ya mwisho kabisa. Kenya ndiko na democracy kuliko hata hizi nchi mnasema mbili. Because Kenya ndio Ruto ambaye alishinda na alikuwa anapinga serikali.
Alikuwa anapinga serikali.
Kibaki 27 ile wakati wa Moi 202 alishinda na alikuwa anapinga Moi.
Alikuwa anapinga Moi.
Sasa mnasema mnataka demokrasi gani? Msiseme ati Ruto sasa anataka kutoka kwa kita kwa ati mnasema sasa kuna demokrasi.
Tuweke nani?
Kenya iko na demokrasi.
Ameweka mpaka Kabogo.
Tuko na freedom ya siasa, tunapigia watu wanataka.
Kama Kabogo amewekwa mpaka Mboka.
So acha niwaambie, ukitaka demokrasi leta yako.
Mnataka nani tena? Mnataka nini tena? Mnataka nini tena?
Thank you.
Kama Kabogo amewekwa.
Oh, asanteni sana. Oh,